Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ambayo sijasahau mpaka leo, na ni fadhila ambazo Mola wangu amenitendea ambazo bado sijasahau na siwezi kusahau.
Unafikiri ni kwa nini walikuteua wewe?
Wallahi mimi narejesha jambo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halifanyiki jambo isipokuwa kwa taufiki yake, na nasema kwamba Allah ndio aliyewaongoza wao kuniona mimi, kwa sababu tumevaa mavazi moja, hatuna kofia, tuna viremba kichwani, tunafanana sote. Ni vigumu kujua kwamba Sheikh Kishki yupo leo katika hija hii, hayupo. Kwa hiyo kuonekana huko kama walivyotangulia kusema si ujanja wa mtu, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Suleiman alipoona yale ambayo Allah amemfanyia, akaona majini wanagombana, mimi naweza nikaleta kiti ndani ya kufumba na kufumbua kwa jicho, mimi naweza nikaleta kabla hujanyanyuka, anatokea huyu anasema hivi, mara kiti kilichopo Yemen yeye yuko Palestina, inafika ndani ya muda mfupi. Alisema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur, sema hii ni katika fadhila ya Mola wangu. Wallahi hakuna jambo ambalo sisi tunalo linatokana na ujanja wetu au uwezo wetu au akili zetu au elimu zetu. Yote yanatokana na fadhila na rehma na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni Sheikh Nurdin Muhammad Ahmad almaarufu Kishki ambaye tunaye leo hapa studio katika kipindi chako kipendacho cha Wapi Tulipotoka. Labda Shekhe, katika safari zako zote za kida'wa ndani na nje ya nchi, kuna changamoto zozote ambazo mnakutana nazo, changamoto zozote katika safari zako?
Alhamdulillah, katika safari za kimataifa hatujapata usumbufu wala changamoto za kusema kwamba hizi zilitukwaza, bali tunapokwenda kwa wenzetu ambao ni sisi ni wageni wao, tunaona mahaba, ukarimu, mapokezi mazuri sana. Ama changamoto zingine ambazo ziliwahi kutokea, kama unavyofahamu, da'wa ni changamoto. Na si da'wa tu, hakuna kazi yoyote duniani ambayo haina changamoto. Sasa ikiwa da'wa ndo kazi bora, kazi ya manabii na mitume, mimbabi aula iwe ina changamoto kuliko kazi zote duniani. Labda nimrejeshe kidogo mtazamaji nyuma, kabla ya kujaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala safari za kimataifa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza alitujalia safari za kitaifa. Nchi yetu Tanzania sasa hivi takriban ina mikoa 26 au 27 takriban. Katika mikoa hiyo ya 26 au 27 katika nchi yetu ya Tanzania, Allah ametujalia kutembelea mikoa 15.
Allahu Akbar.
Na kote huko hatujaenda kwa ajili ya kuangalia kiwanja kizuri, kwenda kuangalia labda kuna mchumba mzuri au kuna biashara nzuri, tuende tukanunue tulete katika jiji la Dar es Salaam tuuze tupate pesa. Safari zote zilikuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametujalia tumefika Mbeya kwa ajili yake, tumefika Iringa, tumefika Singida, tumefika Dodoma, tumefika Kigoma, tumefika Tabora, tumefika Shinyanga, tumefika Mwanza, tumefika Shinyanga, tumefika Kilimanjaro, Arusha, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, Zanzibar pamoja na visiwa vyake viwili Unguja na Pemba, pamoja na Tanga. Kote huku tunapata mialiko kutoka kwa Waislamu wenye kupenda dini, wenye kupenda da'wa, wenye kupenda madai. Sasa katika safari hizi za mikoa 15 katika nchi yetu ya Tanzania, taban kuna mambo mengi sana. Kama unavyofahamu, safari ni hatua na hakuna safari ambayo haina changamoto na haina usumbufu ndani yake. Changamoto zipo kusema kweli, na nimepata mambo mengi sana katika rihla yangu ya kidawa, msafara wangu wa kidawa, na naamini nitaendelea kupata tu.
Naam. Sawa.
Nitaendelea kupata kwa sababu hii ni ile kazi ambayo ukiingia ndani yake kheri yake kubwa, changamoto pia zipo.
Naam.
Naam.
Sasa changamoto hizo ni zipi?
Changamoto kwa mfano, kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia maeneo yote haya huwezi kuyafikia mpaka kwa kusafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamshukuru kwa rehema zake na ukarimu wake. Tumepanda magari kwa ajili yake.
Alhamdulillah.
Tumepanda kila ya aina usafiri kwa ajili yake.
Tumesafiri kidawa kwa magari, tumesafiri kidawa kwa treni, tumesafiri kidawa kwa bahari, kwa boti, tumesafiri kidawa kwa ndege. Mfano miongoni mwa mitihani ya njiani ambayo tumepata ni ajali. Ajali ambayo inawezekana wapenzi watazamaji, wapenzi wa kufuatilia mihadhara mbalimbali hawajui kama watu wanadhani labda mtu umeenda umerudi, Sheikh kasafiri da'wa rihla ya wiki moja, mwezi mmoja, wanadhani kwamba ni neema tupu, unaenda unarudi na vitu kama hivyo. Lakini kuna misukosuko. Kwa mfano, sijasahau rihla yetu ya Sumbawanga, na Sumbawanga ni mkoa wa 16 katika mikoa ambayo mkoa ambao nimeusahau ni wa Sumbawanga. Pia Sumbawanga tumefika, yani manake ni mkoa wa Rukwa, eneo la Sumbawanga na vijiji vyake. Tulipata ajali moja mbaya sana tulipokuwa tuna gari yetu Land Cruiser, takriban tulikuwa watu kama 6 hivi, tunaweza tukafika katika maeneo. Kuna kona moja wanaita kona ya wageni. Ile kona kusema kweli ilikuwa ni saa 10 alfajiri.
Allah.
Tulipolala Tunduma alfajiri, tukasema tukaswali njiani, kwa sababu kutoka Dar es Salaam kuelekea Sumbawanga ni zaidi ya kilomita 1200.
Naam.
Kwa hiyo katika kuwahi mapema, kwa sababu tuna muhadhara magharibi, tulitoka saa 10 baada ya kutoka Tunduma ili tuwahi kufika tupumzike, tuingie kwenye muhadhara wa magharibi au alasiri. Kwa hivyo njiani pale gari tulipata ajali. Tulipata ajali moja mbaya sana. Yani yale magari yanavoruka katika TV tunavyoona yanavyoingia kwenye mabonde, kwenye mapori, hivi ndivyo ilivyokuwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuokoa. Na laiti kungelikuwa na miti mikubwa mbele, ilikuwa gari igongane na miti na mti, manake ilikuwa ni mwanzo wa kufa, na mimi nilikuwa niko mbele. Kwa hivyo ilikuwa ni ajali mbaya ambayo imeharibu gari yetu. Mpaka hivi leo gari yetu haikupona vizuri, yani haikutengenezeka kisawa sawa. Makamerameni wetu, kameraman moja kamera yake imepasuka vipande viwili, kamera ambayo amenunua kwa gharama, yani kainunua kwa milioni 5 nafikiri ya Tanzania, imepasuka. Tumekosa kamera kwa wakati ule, japo baadaye ilitengenezeka, lakini unajua kitu kilichotengenezwa sio tena sawa na kile ambacho hakijapata matatizo. Watu waliumia, wengine walikwenda mpaka hospitali. Hii ilikuwa ni nani, niliwaficha wazazi wangu kama nimepata ajali, na nawaficha mengi kwa sababu wazazi unawajua, wakijua wakati mwingine watakuzuia kwa sababu basi usisafiri tena.
Wow. Sasa umewaficha mpaka wapenzi wako.
Leo ndio pengine wapenzi wako wa baadhi ya watu wetu wa karibu tunawaambia, lakini si watu wote. Kwa sababu ile ajali ilipekea mpaka gari ya mbele ilivunjika. Kwa maana sisi tunakwenda safari ya kilomita 1200 hali ya kuwa hatuna kioo kinachoweza kutukinga na vumbi na upepo.
Kio.
Fikiria, hii ni moja katika changamoto za barabarani.
Na wakati ule barabara haina lami.
Na barabara haina lami, ni rough road. Mpaka hivi tunavyozungumza pengine haijamalizika ile lami ya mkoa wa Rukwa au wa Sumbawanga. Hii ni ya kwanza. Ya pili, wakati changamoto nyingine, wakati tunatoka kidawa kutoka Tanga, tuseme la, wakati tunaelekea nchini Kenya, Waislamu wa Kenya walitupeleka mikoa mbalimbali, walitupeleka Mombasa, wakatupeleka Malindi.
Naam.
Baadaye ikaonekana kwamba kwa mujibu wa ratiba tufike mpaka Lamu. Lamu ilikuwa ni mara yetu ya kwanza tunafika. Ili kuifikia Lamu lazima upande bahari, upande boti. Tulipanda zile boti zao. Tulipovuka mji wa Lamu hakuna magari.
Sawa.
Kwa hiyo kutoka pale bandarini tumepokelewa na mapunda. Kwa hiyo wakati mwingine safari za dawa pia zina furaha yake yani. Kwa hiyo ni mara yetu ya kwanza mimi binafsi mara yangu kwanza napanda punda.
Punda.
Napanda punda kama taxi, tumepanda sote.
Allah.
Ndugu mtangazaji ulikuwepo na ulipanda. Tulifika mpaka pale ambapo tumekusudia kufika. Wakati tunarudi sasa kutoka Lamu, tumevuka tena na maji. Gari yetu tuliacha pale boda, tuseme. Tumeacha gari yetu pale kama nchi kavu pale. Wakati wa kurudi tukapata ajali nyingine mbaya sana. Tairi ika bust, ikapasuka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuokoa alhamdulillah. Haikuwa tairi ya mbele, imekuwa tairi ya nyuma, na tumekaa barabarani, wengine wakavua kanzu, wakawa wanatengeneza tairi ile. Alhamdulillah, hizi ni katika changamoto ambazo tunapata barabarani, na hata wakati mwingine Gari kwa overtake gari nyingine, mnaweza mkaona hapa tunakufa leo wazi wazi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaepusha, kwa sababu hatuwezi kuruka, sasa hatuna mabawa, hatuwezi kwenda katika mikoa yote kwa kupaa. Kwa hiyo katika mitihani ni hiyo. Mfano wakati pia tunaelekea Kigoma, tumekwenda kwa treni. Mimi ni mara yangu ya kwanza, ni mara yangu ya pili napanda treni. Nimepanda treni nilipokuwa niko Misri, ba treni ya umeme nafikiri, lakini kama unavyojua wenzetu kidogo wako vizuri zaidi kuliko sisi.
Naam.
Treni ya kutoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma wakati tunaenda kidawa, pia dai mwenzetu mmoja alikuwa anaoa nafikiri pia. Kwa hiyo tukawa tumeshiriki mawili kwa wakati mmoja. Tukadhani kwamba first class katika treni ni sawa na first class katika ndege. Kwa hiyo tukasema bwana hata tukate nani bwana, tukate ticket ya first class tukae daraja ya kwanza kabisa. Lakini kufika daraja ya kwanza ilikuwa ni mtihani. Ama ni kulala au kukaa au kutembea, na treni inaunguruma siku tatu nzima. Ile safari kwanza ilinikosesha raha. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwamba hii safari inawezekana tusirudi salama. Lakini tulipokuwa sasa tumemaliza da'wa kila kitu, kutoka Kigoma pale mjini tumeenda katika vijiji mbalimbali, Mahembe na Bushabani na maeneo mengine. Wakati tunarudi treni ile pia iliharibika. Changamoto nyingine, mtihani mwingine, treni kuharibika. Kwa hiyo mpaka ilipofika Tabora imefika vile kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukakata tamaa, tukona tusirudi tena na treni. Lakini changamoto nyingine, hatukuwa na pocket money tena mfukoni, kwa sababu tushakata tiketi, tunajua huu ndio usafiri wetu unatufikisha mpaka nyumbani, tunafanyaje? Ilibidi tutafute simu za jamaa zetu, ndugu zetu Dar es Salaam, jamani kuna mambo 1 2 3 4 5. Tumeingia saa 4 asubuhi, saa 5 hamna basi ya kurudi nayo. Alhamdulillah, wakati tufanya mpango tukarudi na ndege. Kwa hiyo safari hizi ndugu mtangazaji hazina raha bana, ni uchovu, ni kuchoka, kupigwa na mavumbi, kupishana na magari, kupata ajali, yote ni misukosuko, lakini hatuna hofu wala huzuni kwa sababu ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini hata kama tukija kufa tukiwa njiani, madama tunaelekea kidawa, insha Allah kwa idhni Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni khair tu kwetu. Lakini pia nikukumbushe safari nyingine ya maanake inawezekana kuna mtangazaji ambaye anadhani kwamba basi safari ya ndege, Sheikh hapa kasema kwamba tumepanda ndege kwa ajili ya Allah, tumepanda treni kwa ajili ya Allah, tumepanda boti kwa ajili ya Allah, tumepanda punda kwa ajili ya Allah, tumepanda magari ya kawaida kwa ajili ya Allah. Zote ni misafara mbalimbali, ni usafiri mbalimbali wa kuweza kutufikisha maeneo mbalimbali ya kidawa. Mtu anaweza kafikiri basi usafiri best ambao una raha sana ni ndege, lakini kuna changamoto tushai kupata wakati tunatoka Moshi.
Naam.
Tulipanda ndege,
Kweli.
matairi, ndugu mtangazaji na ndugu watazamaji, ya ndege ilikataa kufunguka. Hayo mtihani mwingine huu. Kwa hiyo jamaa kila akitaka kushusha ndege yake anapanda juu, anatafuta balance, anatafuta namna ya kufungua nani zake za ndege. Sasa ndani ya ndege abiria kila mmoja alikuwa anasema lake. Yuko alikuwa anamuita mzimu, yuko alikuwa anamuita Yesu, yupo anamuita huyu, kila mmoja anamuita anamjua. Mimi na baadhi ya Waislamu wachache tulikuwa ni wachache ambao tulikuwa tukimtaja mmoja tu ambaye ndio bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Ikawa ni dua yetu moja, ya Rabbi sallim sallim sallim, ya Rabbi tusalimishe tusalimishe tusalimishe. Alhamdulillah, hatimaye baadaye chombo kile kiweza kufika salama. Ni katika mitihani na changamoto mbalimbali ya kidawa, hasa katika safari mbalimbali ambazo tumesafiri. Lakini pia changamoto nyingine ambayo tumekutana nayo, unaweza kufika baadhi ya misikiti wakataliwa kuongea. Imetokea siku moja katika mkoa mmoja katika nchi yetu ya Tanzania, mkoa wa Dodoma nafikiri.
Naam.
Tulipofika naibu imamu alikataa, akasema hapa hakuna muhadhara. Waislamu walitangaziwa, msikiti ulijaa mashaallah, nafikiri tuliona na sisi pia. Lakini naibu imam akasema hapa hakuna muhadhara, taarifa rasmi hazijafika. Ina maana wale waliotualika hawakufikisha taarifa rasmi eneo lile husika, katika msikiti ule husika, kwa mujibu wa imam.
Kwa mujibu wa imamu.
Lakini ninavyofahamu mimi taarifa zilifika, matangazo yakatolewa, hawakuona matangazo siku zote. Kwa hiyo si watu wote wanakubali utumie misikiti. Kuna watu wengine ukizungumza katika msikiti wao wanaona ni historia, ni leo kumpata shekhe kama huyu leo anazungumza katika msikiti wetu, au muhadhiri kama huyu ambao tunamuona tunamsikia leo, wenyewe wanahisi ni fahari kubwa kwao. Na kuna wengine hawataki. Kuna maeneo kwa mfano nafika kidawa, naulizwa na challengeiwa, bana, hebu tueleze utakuongea mada gani au akida yako ikoje? Kuna ofisi maalum itabidi uende Ya mahojiano, uongozi wa msikiti wa kuhoji kabla
Interview.
Mimi nawaambia jamani, nipeni mimbari alafu kupitia katika mimbari nifanyeni interview. Kwa hiyo ni mitihani ya kidawa. Kwa hiyo ile ya Dodoma ugomvi ukatokea mkubwa, Waislamu wakataka kufanya fujo sababu hawakubali. Nikataka kujitokeza kwamba Waislamu turidhike na hii hali, tuache isitokee ugomvi. Baadaye ikaonekana kwamba pametokea vurugu msikiti fulani, chanzo Sheikh Kishki. Hata kama mimi sio chanzo cha kuanzisha ugomvi, yani kwa ajili yake watu waligombana. Kwa hiyo ni miongoni mwa changamoto kubwa. Lakini pia nakumbuka nilipokwenda Usangi. Usangi ni wilaya nafikiri au kijiji au tarafa katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa msikiti ambao nimezungumza, subhanallah, angalia tofauti ya misikiti sasa. Msikiti huu hawakutaki, msikiti huu anazungumza kiongozi wa msikiti anasema haijapata kutokea. Na hii ni heshima kubwa katika msikiti wetu. Msikiti toka umejengwa mpaka leo haikuweza kujenga kujiandika katika historia kama leo ujio wa Sheikh Kishki ulipofika katika msikiti wetu. Aliongea maneno ambayo mpaka mimi nimejisikia aibu kwamba singeongea maneno kama mazuri, lakini sio mabaya, yani katika kufurahia kitu kama hicho. Kwa hiyo Usangi wanakupokea na wanasema wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hili. Dodoma msikiti mmoja wanakukataa, na misikiti mingine mingi tu inaweza kutokea kitu kama hicho. Kwa hiyo ni katika changamoto za kidawa ambazo kama nilivyotangulia kukwambia zipo, zitaendelea kuwepo ila qiyam saa.
Naam.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni Sheikh Nurdin Muhammad Ahmad Al-Ahdal almaarufu Sheikh Kishki, tukiwa katika kipindi chetu maalum kabisa, kipindi cha Wapi Tulipotoka. Labda Sheikh Kishki, kuna mwaka kama si mwaka jana mwaka juzi, basi nchi ya Tanzania ilizizima Afrika, na kama si Afrika basi na dunia kwa ujumla. Kuna moja katika safari mlikuwa mmetoka nadhani Tanga, mkawa mnarudi Dar es Salaam, mkapata matatizo. Unaweza kumueleza vipi mpenzi mtazamaji anayekutazama hivi sasa katika hili?
Ni kweli kwamba kuna tukio la kihistoria ambalo limetukumba na mimi nikiwemo katika msafara wa kidawa wakati tunatoka Tanga tunakuja Dar es Salaam. Tulipofika maeneo ya Bagamoyo Msata, fikra ikaja kwamba tusipite Chalinze. Chalinze siku hizi kuna jam kubwa, mabasi makubwa kwenda mikoani inapita pale, magari makubwa. Hii ya Msata ni njia ambayo magari mengi hayapiti, tupite huko. Tukapita tukiwa tuna magari yetu mawili. Tulipofika katika daraja fulani takriban bado robo saa kufika mjini Bagamoyo, tulipata tukio la kutekwa. Wallahi ni mara yangu ya kwanza mimi nanyoshewa bunduki.
Allahu Akbar.
Tumenyoshewa bunduki tukiwa na mashehe mbalimbali. Tulikuwa tuna wageni wakati huo pia nakumbuka wa kimataifa ambao walitembelea katika nchi yetu kwa kufuata taratibu zote na kila kitu. Sasa tulipofika pale tulijua ni majambazi kwa sababu waliotuteka ni wengi na wamevaa mavazi ya kawaida na hawakuwa na ishara kuonyesha kwamba hawa ni watu aina gani. Kwa automatically tukajua ni majambazi. Kwa hiyo ilikuwa ni amri moja, teremkeni, amri juu, tukateremshwa, haya laleni chini, tukalazwa kwenye matope, tukalazwa katika majani, mara tukatolewa tena rudini huku, tukalala. Atakayenyanyua kichwa chake atapigwa risasi. Afu magari yetu yakavamiwa, yakasachiwa kila kitu. Baada ya kumaliza tukawa tunasikia sauti tu kwamba hamna kitu, hamna kitu, nyanyuka haraka, nyanyuka. Tukanyanyuka, ingeni kwenye gari, hamna kuuliza. Nyinyi kina nani jamani, mbona mnatufanya? Wakati huo tumelala, nasikia kila mmoja wetu anasoma anachokijua kusoma yeye.
Allahu Akbar.
Masawe kunatoa shahada, najua ziliko za Kichaga zile, sijui maana yake shahada hiyo sijawahi kuisikia maisha yangu.
Naam.
Mwingine anasoma kul wallahu ahad, anashindwa kumaliza kul wallahu ahad, kul wallahu ahad, kul wallahu ahad, kuonyesha kwamba ni siku ya kufa. Na wengine walikuwa watamka mpaka la ilaha illallah Muhammad, wanajua kwamba leo tunakufa, tunauawa, kwa sababu ni kitu ambacho hatukuzoea kabisa.
Naam.
Kwa hivyo baada ya muda mfupi, kila gari moja likatangulia mbele, lingine likakaa nyuma yetu, sisi tukawekwa katikati, tukawa tunapelekwa. Kufika hatujui kwamba majambazi sasa wanatupeleka porini, sasa kama ndio kutoka kutufanyia unyama kama wanavyo kawaida yao majambazi wanavyofanya ndivyo itakavyokuwa. Lakini kila tunapoenda turahisi tunaingia mjini Bagamoyo, ghafla tukapelekwa katika kituo cha polisi. Ndipo tunakuja kugundua kwamba ni jeshi la polisi.
Allah.
Ni tukio ambalo ilituuma sana, ni tulilia kusema kweli, yani hata ukiangalia ile mandhari ilivyokuwa, yani tulitoa machozi. Tulitoa machozi kwamba kulikoni, kuna nini? Sisi ni kina nani mpaka tunafanywa hivi? Tumeshindwa kuheshimika. Tumevaa hivi. Mimi nilivaa hivi nilivyovaa kiremba changu chekundu, kanzu yangu nyeupe. Na kuna wengine walivaa walipendeza zaidi ya mimi. Walishindwa kuheshimu. Basi hata kama kuna information ambayo si sahihi walipewa, baada ya kukagua na kutuona kwamba hatuna tatizo, angalau tungepoozwa. Jamani, sisi ni watu wema, sisi ni walinzi wenu, jeshi lenu la polisi ambalo lipo kwa ajili yenu. Tulipata tu habari ambazo sio sahihi, au katika doria zetu tuliatilia wasiwasi, lakini mpaka hapa tulipowatazama sura zenu, physical appearance zenu, mnaonekana watu wema. Tumesearch ndani ya magari, hamuna bangi, hamuna unga, hamuna, si majambazi, ni watu wema, naonekana ni msafara kidini. Poleni sana, lakini tuongozane pa kituoni, tuende tukamalize haya mengine. Tungetulia, lakini tuko ndani ya gari, magari, gari moja mbele nyingine nyuma, bado tunaongozwa, tunapelekwa tena sehemu nyingine ambapo hayo haukuwepo tena na kesi bwana, ndugu mtangazaji. Hakuna kesi ya aina yote tuliyopewa wala kusikilizwa, hata kituoni hatujasikilizwa wala mna chochote zaidi, ilikuwa ni vurugu na fujo tu.
Tunaweza tukasema tumetekwa au tumekamatwa na watu ambao hapo awali tulikuwa hatuwafahamu, kwa sababu walivaa nguo za kiraia na walikuwa wana gari za kiraia. Na namna tunavyoitambua jeshi letu la polisi, tunafahamu si jeshi la kuweza kuishi na wananchi wake kwa namna tulivyofanyiwa. Kwa tukajua moja kwa moja hawa si watu wa usalama, ni watu wabaya tu. Tukateremshwa katika magari yetu,
Waislamu hapa Bagamoyo. Yuko live Sheikh.
tukaambiwa ya kwamba laleni chini. Tukalazwa chini na kanzu zetu porini.
Kwenye majani.
Watu wote walikuwa wamevaa nguo za kiraia. Mmoja wetu alitaka kunyanyua kichwa kuona kinachoendelea ni nini baada ya kukamatiwa silaha tukiwa tumelazwa. Akaambiwa, wewe unajifanya mjanja, ukinyanyua kichwa tutakufumua. Tukawa tunasikia sauti kila mmoja anamuomba Allah na anasoma. Baada ya hapo magari yetu yakavamiwa na kusachiwa. Baada ya magari kusachiwa, na jawabu likaja kwamba hakuna kitu.
Ni tukio ambalo pia hatujawahi kusahau kwamba naamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku akituuliza kwamba kwa ajili yangu mliwahi kupata shida ngapi, hii hatutoisahau. Tutamwambia tumelazwa chini kwa ajili yako, tumetishiwa roho zetu kwa ajili yako, tumetishiwa amani zetu kwa ajili yako. Lakini alhamdulillah tukio limeisha kwa sababu viongozi wa serikali walikiri ya kuwa vijana wao walifanya makosa. Na sisi kama Waislamu, sisi watu ambao hatuna moyo, tuna moyo wa kusamehe, ili tuuma na mpaka sasa hivi tukikumbuka inatuuma. Lakini japo imekwisha, na kweli serikali iliomba radhi, waziri wa mambo ya ndani Dr. Emmanuel Nchimbi aliomba radhi bungeni juu ya hilo, la limekwisha, lakini katika kumbukumbu haliwezi kuisha, kumbukumbu litaendelea kukumbukwa tu. Hii ni moja katika mitihani kama ulivyokumbuka na ulivyonikumbusha.
Naam.
Naam.
Naam, Shekhe, mashallah, historia ni kweli inavutia, inapendeza, ni kweli wapi tulipotoka. Shekhe, labda sasa mbali na changamoto, sasa kuna jambo lolote lingine labda la kusikitisha ambalo huwezi kulisahau, lipo lolote?
Wallahi ndugu mtangazaji, kama ambavyo tulivyotangulia kusema ya kuwa da'wa tuliyoanza kwa takriban kwenye mwaka 1996 mpaka hivi leo 2013, alhamdulillah, na tunaendelea na Allah tuendeleze na tudumishe insha Allah. Majambo ya kusikitisha ni mengi mno. Ili kutomchosha ndugu mtazamaji, mimi niwatajie mambo machache sana.
Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo kidawa imenisikitisha na mpaka leo siamini ni tukio la Mkuranga Dundani.
Naam.
Mkuranga ni mmoja ya wilaya iliyopo katika mkoa wa Pwani katika nchi yetu ya Tanzania. Tulipopata habari kule kuna mtu wa ajabu, maajabu yake swala yake ya Ijumaa anapotoa khutba haelekei watu, bali anawapa watu mgongo kama vile imamu anaswalisha watu, na anahoja na anasema misikiti yote duniani wamekosea, hawajui Maka, Madina, wote hawajui.
Allahu Allah.
Kwa hiyo kila nikiletewa ile jambo mimi nilikuwa naona kama ni hadithi fulani tu ya kufurahishana, lakini mwisho ikaja serious kwangu, nikaona nitakuwa na dhima, mimi ni dai, Alhamdulillah, angali bado kijana, naweza kufika popote pale. Kona tujipange, tukajiorganize mimi na baadhi ya mashehe tena wengine wahadhiri maarufu, maimamu wa misikiti mbalimbali hapa Dar es Salaam. Tukaenda kwa tukio kwamba khutba ya Ijumaa inasomwa kwa kuegemea, kuangalia watu.
شهادة تبلغ قائلها أمله وتختم بالسعادة عمله.
Tukaenda tukakuta tukio lingine kubwa zaidi ya hilo. Kwanza hili la kuelekea watu khutba ya Ijumaa jambo la kushangaza. Tukakuta kumbe yule bwana kumbe yeye anadai mpaka unabii na utume, na watu wake wanaamini kwamba huyu ni mtume.
Inanijia sauti, naambia leo atakuja Muhammadi kuja kukuswalisha. Kwa hiyo nasimamishwa bila ya mapenzi yangu, nikayafanya yale. Waite na mashehe wanatakiwa waje, ili jambo litangazwe sana, ili wapate kuambia watu. Kisha ikatelemshwa Ijumaa nikiwa peke yangu. Lakini wakati huo Ijumaa hiyo inapotelemshwa, kwanza inatelemshwa Injili ya Qur'ani kama Injili ya Nabii Isa kama vile ni hutuba ya kwanza.
Subhanallah.
Nimesikitisha sana, sikutegemea katika umma wa Muhammad ndani ya nchi ya Tanzania, na watu wamelala, Na wanaoibuka kudai kwamba ni mitume ni wengi bwana.
ndani ya nchi ya Tanzania, Allahu.
Hivi karibuni mwanamke mmoja alidai kwamba yeye mtume, mwanamke tena alidai yeye mtume, akaenda mpaka Zanzibar. Lakini naipongeza serikali ya Zanzibar, ilimtimua na ni Muislamu. Sisi tumezoea wanaodai utume na unabii ni upande wasiokuwa Waislamu, wale wana manabii chungu mzima, basi sio unabii wanapewa na nani sijui.
Lakini Shekhe, si ndio mnatuambia kwamba kudai utume, wakiwa watu wengi wanadai utume ndo kuthibitisha utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam. Naam, naam. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haitosimama kiyama mpaka wapatikane waongo 30. Uongo wao ni nini? Watadai utume na unabii na mimi ndio nabii na mtume wa mwisho. Ni kweli kudhihiri kwao ni kuthibitisha utume na unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tulitegemea kwamba mitume hawa wangetokea upande wa Waislamu kama tunavyosikia, na hao wapo. Lakini anakuja mtu anasema yeye ni mtume. Ni jambo ambalo limenistaajabisha na nimeendelea kulishangaa. Na si mimi tu, hata ndugu zangu watazamaji ambao wamepata kuiona picha ile pia inawastaajabisha. Kwa hiyo ni moja katika mambo ambayo, lakini lipo lingine pia. Na ama lingine ndugu mtangazaji, nafikiri nakumbuka katika safari yetu ya jijini Mwanza. Wakati tunatoka Mwanza tumeshafanya mihadhara alhamdulillah, sasa tunaelekea Shinyanga. Tukapita vijiji kadhaa. Njiani, kwa wale ambao ni wakazi wa huko wanafahamu, tulipita katika kijiji kimoja baina ya Mwanza na Shinyanga. Eneo lile linaitwa Sungamile. Baada ya kuona katikati ya pori